Mchezo wa ligi hii ya UVCCM Vijana Cup hapa mkoani Ruvuma umeendelea hii leo kwa mchezo mmoja kupigwa, ambapo timu ya London ilikuwa wenyeji wa Mshangano. Mchezo umekamilika hapa dakika 90 kwa sare ya bao 1-1. Napata fursa ya kwenda kuzungumza na makapteni wa pande zote mbili ili kupata hisia zao, nini hasa kimechagiza matokeo ya bao 1-1.
Mimi naitwa Bernard Nyenyembe, captain wa London FC.
Bernard, mmetoka 1-1 dhidi ya wapinzani wenu, pengine Mshangano umeonaje kama timu na nini hasa kilifanya hichi ambacho kimetokea kutoka sare ya bao 1-1?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu si timu yetu kidogo ina watu wachanga wengi tofauti na wale kidogo wanaonekana ndio timu nzuri lakini hawana mazoezi vizuri, isipokuwa sisi kidogo kuna damu mpya nyingi. Kwa hiyo ndio maana kwanza tumeweza kujitahidi sana kwa sababu tumecheza na wachezaji wengi wazoefu. Sisi ukiangalia huko wazoefu wachache. Kwa hiyo timu kama ndo inaanza. Kwa hiyo ni uzoefu ndio ambao umetugharimu sisi kwa leo, kwa sababu tumeona tumpata goli safi lakini limerudi mwishoni. Wale wametumia madhaifu yetu kwa sababu wachezaji wengi bado hawaelewi. Umeona? Lakini naamini mwalimu ameona, tutajipanga game ya pili.
Na umeona mchezo ulivyoenda, pengine wapinzani wenu kama ulivyosema ni kikosi ambacho kinaonyesha kuwa na wachezaji wengi wenye uzoefu. Mchezo wa marejeano unatarajia utakuwa ni mgumu kiasi gani?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini mimi naamini mwalimu ameona na sisi tunaenda kujipanga vizuri kwa sababu kikubwa ndo anaanza, lakini nadhani leo wameona mechi za mashindano zinakuwaje. Kwa hiyo tutaenda kuongeza mazoezi, tutapambana ili tuweze kuwatoa katika mchezo wa marudiano.
Mashabiki wa London kwa ujumla na wapenzi wa soka mkoa wa Ruvuma unawaambia nini kuelekea mchezo wa marejeano?
Sisi tunawakaribisha kwa wingi katika mchezo ujao na wazidi kutusapoti kwa sababu vijana wengi, lakini naamini tutafanya vizuri kwa sababu wana talenti kubwa, wanacheza vizuri, kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwao.
Naitwa Funga Messi Mbawala, kapteni wa Mshangano FC.
Mshangano mmetoka sare ya bao 1-1, nyinyi ndio ambao mmechomoa goli kwa sababu mlitanguliwa kufungwa. Pengine nadhani nini hasa ilikuwa chachu ya matokeo ya sare katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo tulijipanga vizuri na wapinzani wetu walijipanga vizuri. Ndio maana kuna muda game plan ilivyofika tulikuwa tunapata nafasi nyingi tunashindwa kuzitumia. Wenzetu walivyopata nafasi moja wakaitumia, wakawa wanaongoza goli. Kwa hiyo hatukutoka mchezoni, tukarudi, tukacheza game plan yetu, tukachomoa goli. Kwa hiyo naamini game ijayo tutakuja kufanya vizuri.
Mnaenda kwenye mchezo wa marejeano na wapinzani umeona namna ambavyo wamecheza, unadhani ni kwa kiasi gani hasa utakuwa mmejiandaa kuelekea katika mchezo wa marejeano?
Tunaenda kujiandaa vizuri sababu tumeona ubora wa mpinzani wetu upo sehemu gani na madhaifu yake yapo sehemu gani. Kwa hiyo tutaenda kujitahidi kukabili ubora wao na kutumia madhaifu yao ili tuweze kufuzu katika hatua inayofika.
Mashabiki wa Mshangano wanakufuatilia wakati huu na wapenzi wa soka kutoka mkoani Ruvuma, pengine ni lipi hasa neno lako kuelekea kwao?
Neno langu kwa mashabiki wa Mshangano na mashabiki wa mpira mkoani Ruvuma, wategemee game ijayo tunakuja kufanya kitu zaidi ya hiki ili tuende hatua inayofuata. Mashabiki wa Mshangano wasife moyo kwamba sio timu imeishia hapa. Makosa tuliyofanya tutaenda kuyarekebisha kwa ajili game ijayo tutafanya vizuri.
Ligi hii pia tena itaendelea kesho kwa mchezo mwingine kuweza kupigwa. Mashabiki kutoka maeneo mbalimbali mnaalikwa kufika hapa katika uwanja wa Sokoine uliopo katika shule ya msingi Sokoine katika kata ya Bomba Mbili. Kutoka hapa mimi ni Selemani Mabonde.